Baada tu ya kutamatika kwa mchezo wa leo Young Africa dhidi ya Geita Gold, una lipi la kutuambia? Mchezo ulikuwa aina gani kwa upande wenu? Matokeo yametoka, amepoteza. Poleni kwa kupoteza mchezo.
Ya, asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Kila kilichotokea uwanjani nadhani kila mtu kakiona. Basi mchezo umeshaisha na mpira lazima tukubali matokeo. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna draw. Kilichotokea tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajipanga kwa mechi ijayo. Yanga ni timu kubwa, tumeiheshimu, imepata matokeo, ni halali yao. Aliyeona anaweza kujaji, basi hakuna kingine tunaweza tukazungumza. Ndio mpira ulivyo.
Kikosi kilikuwa bora zaidi dakika za mwanzoni, tumeona kimejitahidi kupambania matokeo siku ya leo, lakini mara baada tu ya kutangazwa kwa kadi nyekundu kwa upande wao, pengine labda hii inaweza kuwa sababu ya kutengeneza matokeo kwa mpinzani.
Hakuna mwalimu anaitengeneza mfumo kwa wachezaji wachache. Mwalimu anatengeneza mfumo kwa wachezaji ambao wametimia. Sasa inavyotokea mistake mchezaji hapo kadi nyekundu, inawezekana labda mfumo umebadilika. Sasa ni mwalimu mwenyewe nadhani unaona alifanya sababu kufanya balance mchezo na tumekwenda hivyo. Kadi nyekundu nadhani unajua kwa timu kama Yanga, hizi timu kubwa, ukipigwa kadi nyekundu, yani unawapa gap kubwa sana kwa sababu wanatumia nafasi. Of course lazima tukubali tu, lazima tukubali Yanga ni timu kubwa, Yanga wamejipanga, basi ndio mpira, tutajipanga. Nadhani shirikisho lipo hadi mwakani, tutacheza Azam. Hii ni mara ya pili nadhani umeona. Mara ya kwanza Yanga ametoka kwenye robo kwenye uwanja wa taifa kwenye ligi. Ah no, kwenye ligi, kwenye robo finali hapa hapa kwa penalti. Sasa wametufunga goli moja. Basi na sisi timu yetu tunaiona inazidi kuja vizuri kwa sababu tunapopambana na timu ambayo inacheza mashindano ya kimataifa, alafu mnacheza hivi, kidogo inatupa sisi amani.
Nadhani kupoteza kwa goli moja kuna kitu mmeimprove mbele ya Yanga, sababu mechi ya ligi nilipoteza goli nyingi hapa hapa Chamazi.
Ya, tunaweza tukasema hivyo. Tunaweza tukasema hivyo. Of course Yanga ni timu kubwa. Uwezo kwa timu kama Yanga unafungwa goli moja. Yaani hakuna mtu ambaye ajui. Ukweli unajua kitu ambacho naweza kusema, yani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Yanga wamejipanga, Yanga timu kubwa. Yanga performance yao ni kubwa sana. Timu ambayo inashindana mashindano ya kimataifa. Sisi tuna mchezaji mmoja tu wa timu ya taifa, wala wana wachezaji wengi mpaka wa nje. Ukiangalia maandalizi, ukiangalia timu yao, ukubali ukatae. Kama Azam wenyewe ambao ndio matajiri wanachemka kwa Yanga, sisi ambao tunatoka kilomita 1200 inakuwaje? Of course nawasifu sana wachezaji wangu, lakini nadhani kila kitu mmekiona. Kwa hiyo haina shida.
Kwa performance ulivyoitazama unaiona wapi Yanga kwa michuano ya kimataifa, lakini kwenye taji lake la FA ambalo hii umeaga mashindano?
Shida ya mashindano ya kimataifa ni kujipanga, au sio? Na sitaki kuwazungumzia sana Yanga kwa sababu mimi sipo Yanga. Mimi nataka nizungumzie ikiwa kama Geita. Sawa? Kwa hiyo Yanga kama mashindano ya kimataifa wenyewe wanajua jinsi ya kufanyaje ya kujipanga. Kwa hiyo siwezi kuwazungumzia. Yanga ni watu wakubwa, wanashinda mashindano makubwa, wana kila kitu, watajipanga wenyewe wanavyojua jinsi gani ya kufanyaje ya kupata hizo pointi tatu au kupanda kufanikiwa kwenye mashindano yao. Mimi nitaizungumzia kwenye timu hii ya Geita. Leo tukapumzike, tunajipanga mechi ya KMC.
Pole sana.
Ah, fresh, hamna noma.
Asante.